Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Oi, jamai, mambo ni aje ndugu yangu? Najua utakuwa freshi sana. Mambo yangu mimi niko safi sana. Karibu sana Gilly Bonny Online TV kuweza kusikia kile ambacho kimechapishwa kwenye magazeti yetu ya Tanzania leo hii, ikiwa ni Jumatano ya tarehe 20 mwezi ni wa 3 mwaka 2019. Mabibi na mabwana, yako mengi sana ambayo tutasikia katika kurasa za mwanzo na za mwisho kwenye magazeti yetu ya Tanzania. Basi na kupoteza wakati, nitaanza kulikamata gazeti Nipashe. Ukurasa wa mwanzo linaandika aliyebambikiziwa kesi ya mauaji ageuziwa kibano, Maalim Seif atema nyongo ni baada ya kupewa kadi namba 1 ACT Wazalendo, atoa ya moyoni kuhusu Lipumba, awataka wabunge kafu kusuka au kunyoa. Habari kwa kina ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Anne Makinda afichua alivyotukanwa matusi mengi, asimulia alivyoagana na mkurugenzi mipango IPP. Wadaiwa kufa kwa kunywa gongo. Habari kwa kina ukurasa wa 3 gazeti hili la Nipashe. Tanzania ya mwaga misaada nchi zilizokumbwa maafa. Chama awatuliza mashabiki Simba. Habari kwa kina ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe. Gazeti Mtanzania Fikra Kinifu leo hii Jumatano linaandika ya kwamba fukuto la Maalim Seif apewa kadi namba 1 ACT, asema kama kafu walidhani chama ni majengo amewaachia. Profesa Lipumba aonya wanaochoma bendera, ataka waliokuwa kwa Seif warudi kujenga chama. Msajili polisi awashukia wafuasi wanaofanya vitendo vya kihalifu. Pacha watatu wazaliwa wawili wameungana. Tanzania yatoa msaada wa chakula dawa kwa Msumbiji, Zimbabwe na Malawi. Gazeti Mtanzania Fikra Kinifu kurasa wa mwisho linaandika kofi au kumiwa kwenda jela, draw ya robo finali CAF, hatima ya Simba kujulikana leo. Yanga ya bariki ajibu kutua Msimbazi. Gazeti Mwananchi ukurasa wa mwanzo linaandika Maalim Seif namba 1 ACT ni baada ya kuongoza vigogo waliokuwa CAF kupokewa rasmi ACT Wazalendo na kupewa kadi. Majaliwa azitaka benki kutafakari kuhusu riba. Tanzania saidia dawa chakula nchi tatu zilizokumbwa na kimbunga. Habari kwa kina ukurasa wa pili gazeti hili. Alafu daladala Mbeya zarejea kutoa huduma Moshi, hali bado tete. Mwanamuziki Koffi Olomide afungwa kifungo cha nje, alafu ajifungua watoto watatu, wawili wameungana kifuani. Habari kwa kina ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi. Ukurasa wa mwisho linaandika kocha Taifa Stars apewa mchongo kuiua Uganda, Msola ampa mbinu Athens. Kesho ndani ya jarida la uchumi. Okay. Gazeti Jamvi la Habari ukurasa wa mwanzo linaandika vibaraka wa Seif waonywa, ni wale wanaochoma bendera za kafu kuhamasisha vurugu. Msajili wa vyama vya siasa aibuka na kuwakarapia vikali. Mfuasi wa Maalim Seif mbunge Bobali ajiunga na Lipumba. Tanzania yasaidia nchi tatu zilizokumbwa na kimbunga, Msumbiji, Malawi na Zimbabwe zapewa misaada ya dawa, chakula na vifaa kujihifadhi, ikiwa ni maelekezo ya Rais Magufuli. Hatujaondoa umiliki miradi ya maji kwa serikali za mitaa, Profesa Mkumbo. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika majeraha akumweka Suarez nje wiki mbili. Kilomoni mimi bado mzima sijafa. Kuelekea mechi ya kufuzu kuingia AFCON 2019, wachezaji wa zamani wa Taifa Stars waomba kukutana na TFF ni kwa ajili ya kuzungumzia mipango ya mechi dhidi ya Uganda. Zana Kulibali sasa ameeleweka kwa mashabiki. Ibrahimovic amtupia lawama Ferguson, asema ndiyo ameifanya Man U ishindwe kupiga hatua, hasa kuchukua ubingwa wa PL baada ya kustafu. Gazeti Fahari Yetu linaandika waziri mkuu awacharukia waliomuibia mkandarasi, aagiza msako mkali ufanyike na wote wakamatwe, asema walioiba wanahujumu miradi ya serikali. Maalim Seif aanza kukimbiwa na wabunge. Halmashauri mwenza yadai kodi ya ardhi bilioni 1.
Habari kwa kina ukurasa wa 3 gazeti hili Fahari Yetu. Ukurasa wa mwisho linaandika mvutano wa uchaguzi Yanga kumalizwa, wa Gabon kuichezesha Taifa Stars na Uganda, Simba yaibwaga Yanga CAF. Gazeti Habari Leo leo hii, Habari Leo gwiji la habari Tanzania linaandika trafiki yazindua operesheni kudai bilioni 14 za faini. Tanzania yawasaidia dawa chakula nchi tatu. Dati waongeza mabasi barabarani. Maalim Seif apewa kadi ya kigogo aliyeenda CCM. Mongela aifunda Stars. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika mlinzi wa Michael Jackson atoa ushahidi, Niyonzima aahidi makubwa Simba, Mongela awafunda Stars, Olomide ahukumiwa miaka 2 faini milioni 14, wapinzani wa Simba CAF hadharani leo. Gazeti Majira ukurasa wa mwanzo kabisa linaandika waziri mkuu aagiza msako wa walioibia mkandarasi, Tanzania atoa msaada kwa waathirika wa kimbunga, Shen aguswa na programu ya kujitoa UN Zanzibar. Maalim Seif apindua meza ACT Wazalendo. Zitto amkabidhi kadi namba 1, alipewa ada hadi mwaka 2031. Babu Duni naye ndani atangaza mbinu za kuikabili CCM. Lipumba afunguka. CAF Zanzibar ya pukutika, kesi ya Maimu Nida yaendelea kusukwa. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Ronaldo afungua kliniki ya kupandikiza nywele, Tulivundwe ampigia magoti Rais Magufuli. Yanga yakanusha kuwatema kocha Zahera, ajibu wa Gaboni kuwahukumu Taifa Stars Uganda. Taifa wa Tanzania watakiwa kujaza uwanja. Gazeti Tanzania Daima sauti ya watu leo hii linaandika Maalim Seif ataja sababu 15 kujiunga ACT. Zitto amkabidhi kadi namba 1. Zanzibar bara ya tetema. Mwaimu wenzake sasa kwenda mahakama kuu. Azaliwa na vichwa viwili, baba ataka kumzika hai. Kituo kinachofuata. Haya, alafu gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika kituo kinachofuata dash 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 dash, alafu alama kuuliza. Suarez kuiwai Man United. Azam FC yaanza kuivutia kasi Kagera Sugar. He, kumbe Niyonzima alicheza mgonjwa. Gazeti Tanzanite leo linaandika Lissu apewa ukimbizi daraja A nchini Ubelgiji. Gazeti la Tanzanite mhariri umetisha. Narudia. Lissu apewa ukimbizi daraja A nchini Ubelgiji. Alafu serikali ya Ubelgiji yampatia nyumba, chakula, matibabu, atembeza bakuli kati ya dola 50,000 ambulia 620 tu. Wapambe wake walia ukata, watu 7 wamchangia. Haya, gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika mvutano wa uchaguzi Yanga kumalizwa, wa Gabon kuamua Taifa Stars na Uganda, Kofi ahukumiwa jela miaka 2. Bwana, muda unaenda na mambo ni mengi. Sasa wacha tuhitimishe na magazeti ya kimichezo na burudani. Nitaanza kulikamata gazeti Dimba hapa, linaandika Niyonzima Simba itacheza fainali. Simba kama kawa Taifa yaendeleza ubabe kwa Ruvu Shooting ya ichapa 2-0. Du, Mourinho atajwa tena Chelsea. Beki Nom Roma mikononi mwa Man United. Zahera arejesha mabao Yanga. Yanga yafungulia mlango nyota wake. Madrid yahamia kwa Mane. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika wataachia Real Madrid yagoma kukata tamaa, yahamia kwa Mane. Haya, ukurasa wa mwanzo gazeti Champion linaandika Simba ya tikisa Afrika, CAF yaipandisha chati, Yanga yatupwa mbali, Waarabu waweweseka wakisubiri ratiba leo usiku, Tanzania mbioni kuingiza timu 4, CAF yachochea vita ya Athens Zahera da, Kipa Stars avunjika mkono mazoezini, waziri amsogezea Zahera shilingi bilioni 1.5 za usajili Yanga. Ukurasa wa mwisho linaandika Azipili Kuta tutamaliza 4 bora England. Man United walicheza kama enzi za Mourinho. Oho, Ospina atoka hospitali. Ni golikipa huyo wa zamani wa Arsenal ambaye anacheza kwa mkopo kule Nepal kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri. Gazeti Risasi ukurasa wa mwanzo kabisa linaandika Harmonize amshangaa Sara, ampeleka geto la udongo, Wapigwa na butwa. Vigogo kafu wa mia ACT, wabunge njia panda. Alafu Lian Lin Gigi Mane hapatoshi. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Wolper amfungukia Jacqueline Mengi, maajabu mazito, fundi alala amka mlemavu. Maajabu mazito, fundi alala amka mlemavu. Msemo wa hujafa hujaumbika una maana kubwa kwenye maisha ya binadamu kutokana na ukweli kwamba hali ya afya alionayo mtu inaweza kubadilika wakati wowote. Ateseka miaka 3, simulizi yake inauma. Habari kwa kina ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Risasi. Bwana, tunafika tamati sehemu ya magazetini hapa Gilly Bonny Online TV. Shukrani kwangu mimi ni jambo muhimu sana. Kwa hivyo nakushukuru sana ndugu yangu ambaye unatufuatilia kwa ukaribu kabisa. Naomba kisha kwamba una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kisha una comment, na zaidi muhimu ni kubofya ile kengele ya notification ili kila habari ambayo tunaiweka unakuwa wa kwanza kuipata na unaiona kupitia aidha simu yako ama vyovyote vile unavyoweza kuona notification ya kwamba tumeweka habari mpya. Sasa nikushukuru sana ndugu yangu na kutakia Jumatano njema na Mungu akubariki huko uliko. Mimi naitwa Gilbert Boniface, waweza ukaniita Gilly Bonny ukipenda.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.